Na shetani, unapatana na shetani. Okay, kuna vitu sita na saba. Hebu weka Methali 6 mstari wa 15, 16 ama 15. Aha. Kuna vitu sita.
Methali 6:16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake.
Kama saba ambao ni chukizo kwanza. Aha.
Macho ya kiburi.
Aha. Kwa hiyo unakuta kwamba anasema kwamba kuna vitu sita na saba ambao ni chukizo machoni mwake. Amekuwekea mpaka, anakuonyesha kila ambao hataki kuona kwako. Halo? Yaani nakwambia kwamba hii sitaki kukuona kwako. Hii sitaki kuona. Kwa hiyo wakati ambao nitakuiona basi nitakuachilia. Kwa hiyo unakuta kwa ile neno ambayo mchungaji amenena anasema kwamba kuna wakati ambao neno inakuja na inachukuliwa na unaachwa ikiwa empty. Kwa sababu kama umekunywa uji ikifika saa 7 utakuwa unasikia hiyo ni yako. Okay, kwa hiyo ni kila ambao kiko, ninasema hivi, ninasema kwamba basi kila ambao kinahitajika uelewe ya kwamba kila Mungu anataka. Anasema kwamba kuna vitu sita na saba ambao ni chukizo machoni mwake. Hebu soma.
Macho ya kiburi.
Macho ya kiburi. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kosa kujua nini na ambao kama wewe uko na kiburi. Lakini wacha nikueleze, kama umeambiwa kwamba ufanye hii na unasema kwamba unasikia kwamba yani unaambiwa kwamba tukutane saa 7 na wewe uko unakuja saa 10, inamaanisha kwamba wewe ni kiburi. Na wewe umekuja. Sikatai wewe haujakuja, umekuja. Lakini kama unakuja ukiwa umechelewa, inamaanisha kwamba kiburi ndio inakupeleka. Halo? Okay, hapo chini wacha tusiendelee zaidi hapo.
Ulimi wa uongo.
Ulimi wa uongo. Okay, wewe umeongea uongo kiasi gani? Unasema kwamba niko hapa, niko Kikuyu. Na wewe unajua kwamba uko Dagoretti. Ni simu unatumia, unasema kwamba yani unakuta kwamba unasema kwamba ati ninaongea uongo nijiokoe. Aha. Ati unaongea uongo ujiokoe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe unakaa kama shetani tu. Maana kazi yake shetani ni nini? Yes. Kwa hivyo angalia Biblia inasema nini? Inasema kwamba hata kuna vitu 7 ambao Mungu anachukia. Inaweza kuwa kwamba kuna vitu ambao unafanya inakuwa kwamba ni chukizo macho na Mungu. Aha, endelea hapo chini, sitaongea zaidi hapo.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mikono ambao inaimwaga
Damu isiyo na hatia.
isiyo na hatia. Ninajua kwamba hapa wote ni kibika hapo hakuna mtu ambao inamnasa hiyo. Lakini wakati ambao unaanza kuongea kuhusu mwenzako, unamwaga damu yake. Ninajua kwamba utaniambia kwamba mimi sijamwaga damu. Lakini wakati ambao unaanza kuongea mambo ambayo haufai, kama vile ambao ninasema kwamba ninamwasia mibaya, inamaanisha kwamba ninamwaga damu ya bosi.
Halo? Kwa hiyo unakuta kwamba unafanyika kuwa wandui na Mungu. Hata kama unasema kwamba, na ndio hapo ndio unakuta kwamba tunatafuta ile baraka hatupati. Maana ninawasia yule mwingine imebaa, unasema kwamba huyu amepanda. Kuna mada ambayo ninataka kwanza turudi, hebu tuongee hapo nyuma, lakini kwanza amalizie hapo.
Inasema na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Hapo chini ni moyo uwazao mawazo mabaya.
Moyo ambao unaowasama mawazo mabaya, wewe hiyo imepata karibu yote. Halo? Yani yani kuwasia yule mwingine. Unaona, unaweza kuangalia, unaona kwamba hii mimi sina chakula. Unaona kwamba unapiga hesabu, unaona kwamba si yule anakuanga na hii. Hata unaweza kuuza kiatu ikiwa kwa mtu. Yaani uuze kiatu ikiwa na kwa mtu. Lakini uenda kwa kule. Chakula ile unaenda kupatia mke wako aipikie. Nyinyi nyote watoto, mke wako mnategana. Kwa sababu ya mmekula vitu nyanajisi. Halo, sio useme amina. Amen. Umeimba kiatu yangu, umeenda ukauza. Baada ya kuuza unapatia mke wako. Kuna kitu ninarudishwa, lakini ninamalizia hapo, ninarudishwa kwa methali. Okay. Kwa hiyo unakuta kwa katika hiyo hali bado unapatiana kwa nyumba kunakuwa na furugu mpaka hakuna kusimama kwa hiyo nyumba, maana mnekula vitu ya wizi. Halo. Familia nyingi zimekatangana, hakuna kitu ingine. Umehusisha, unapeleka chakula kwa nyumba. Hii chakula ambayo umepeleka, unajua mahali ambao umetoka. Umeua, hata kama ukuua, lakini yule ambao umetoa kwake ameenda akiwa analia kama damu. Anasema kwamba na huyu kama mwingine ambao okay, hapa kama mwingine ambao jana niliingia kwa hoteli. Okay, nikasikia wote wakiongea lugha moja na wanasema kwamba huyu alikuja hatujui alitumia njia gani ili kutunyang'anya vile kileti 8 ya mayai, lakini na sausage. Okay, wakasema kwamba hii wote na ikaenda kama wiki moja wakiongea kitu huyu mtu ameenda, okay, ameuza, amepeleka pesa nyumbani. Ninakueleza kitu ambao wewe mwenyewe upige hesabu. Mwenye huyu kwa sababu anasema kwamba ni hesabu ya 8,000 ile ambayo ilienda siku hiyo 8,000. Basi huyu analia, lakini wewe umepeleka nini? Chakula nyumbani. Halo? Okay. Wewe haujaua. Si umeua? Na umeua watu kadhaa. Maana kila mtu anasema kwamba, kwanza wanasema kwamba huyu Angogwa na ngali. Yaani unakuta akienda hivi angogwa na ngali na mayai yake. Nilisikiliza akiongea, wakiongea, lakini unakuta kwamba okay, anapeleka pengine auze napeleke hiyo pesa nyumbani. Sasa ende akae kwa kiti, anasema kwamba watoto wangu walikule, lakini kuanzia hapo shida inakuwa, maana hiyo familia itakuwa sawa tena. Kwa nini? Maana kuna vitu ambayo Mungu amechukia imetendeka katika hiyo nyumba. Kuna kitu naongea. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wameingia katika hiyo hali, na ndio ninasema kwamba ninarudishwa tena katika mada ambao umeongea kuhusu yatima, mwana mjane.
Usiondoe alama ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima.
Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu wa yatima na wajane. Kwa hiyo wakati ambao unaenda kugusa hawa, ujua kwamba unaonana na Mungu mwenyewe live live. Wacha vile ambao unaenda kutafuta nini? Yaani unakutana na Mungu mwenyewe. Hey, wacha vile ambao unasema kwamba wacha niende kamuimbie huyu. Uenda kukutane na yule ambao anaitwa mjane na nani? Na yatima. Unakutana na Mungu mwenyewe, maana anasema kwamba mimi ndio baba yao. Hey. Kwa hiyo wakati ambao unaenda kukutana na huyu, nakwambia kwamba maisha yako haitakuwa vile tena. Hata kama ulikuwa umewekwa juu, nasema kwamba lazima utaenda chini. Na watu wengi walikuwa juu, maana hawakujua neno hivi vile ambao unasema, nakwambia kwamba wameshuka chini. Ondokea vitu ya wajane, vitu ya yatima, maana unapatana na Mungu live live, unakupatana na Mungu live live. Hello? Na ndio hapo ndio ninasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kosa manini? Maarifa. Maana umesoma, umeweka, unaenda university, wengine unakuta kwamba wako na masters, lakini unakuta kwamba hiyo master haisaidii. Na kwanza hao ndio wanaingia kwa shamba la yatima. Kuna mwingine ambao nimekumbuka, kuna Masai alikuja hapa akiwa analia, anasema kwamba kuna mtu ambao ameingia kwa shamba na huyo alikuwa ameachiwa watoto na ndugu zake, ndugu yake alikuwa na ukimwi. Kwa hivyo sasa akaachwa. Mwingine akakuja akanyukua ile shamba, alikuja akiwa analia, anasema kwamba na kwa maana yeye hako na pesa haiwezi kugusika. Basi akaingia hapa, Mungu akamuongoza akaingia hapa. Na mimi nikamwambia kwamba anaitwa Mungu ya yatima, kwa nini unajali? Wacha tuombe. Kuomba tu mambo ilibadilika. Mambo ilibadilika. Alizikwa. Kwa nini?
Maana Mungu haliangalia nini? Anasema kwamba mimi ndio baba yao, wewe unatesa. Basi watu wengi wanakufa kwa sababu ya ukatili. Ukatili tu. Unajua vile ambao unastahili kufanya, lakini unakuta kwamba unaenda kuchukua mali ya yatima, hautapona. Wacha nikwambia, hautapona. Imeandikwa. Na ndio hapo ndio unasema kwamba kuna watu ambao, na ndio hapo nasema kwamba kuna watu ambao Mungu ameweka ili waweze kulia. Kulia tu, anaitwa mwanamke. Ukienda kuongeza ati mwanamke wa nini? Yatima, nakwambia kwamba ombi lake inajibiwa haraka. Kwa hiyo ninasema kwamba kuna vitu sita ambao Mungu anavyovichukia. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unaenda kupatana na hawa, ondokea, hata kama wamekunyang'anya. Unasema kwa hii hata nilikuwa naweza, nilikuwa nataka kukupatia tu, hata kama utaenda na uchungu wako, lakini wachana na yatima na wajane. Alo? Alo? Kwa hiyo unakuta Mungu anakuweka, yani shetani anakuweka ungumu wa moyo. Yani unakuta unakosa kuelewa ya kwamba hii ni kosa. Basi unakuta kwamba watu wengi wamekufa kwa ajili ya hiyo jambo, kuingia katika shamba yatima. Halo? Kuna wengi ambao Mungu ameweka, na ndio unakuta kwamba Mungu aliniambia kwamba last week ananiambia kwamba weka hiyo Methali 14 mstari wa kwanza. 14 mstari wa kwanza.
Kila mwanamke aliye na hekima,
Sikia, sikia hiyo unakuta kwamba hiyo ni ya nyinyi.
kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Umbomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kwa kilio yani nyumba haijengwi kwa kilio, lakini Mungu anadhamini kilio cha mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao Mungu aliniambia kwamba wakati ambao anaona kilio cha mwanamke, bali unakuta kwamba ndio alimuita msaidizi. Aha. Kazi ya msaidizi ni nini? Katika kilo inakuta kwamba imesema kwamba basi kazi yake ni kulia, analia kwa ajili ya kanisa. Aha. Kwa hiyo wakati ambao analia katika kwa Biblia inasema kwamba kiasi ya kwamba hawezi kutabilikana. Kwa hiyo hiyo hali ya kuwa msaidizi, bali unakuta kwamba wewe kuwa mwanamke, bali unakuta kwamba inaleta utofauti sana. Maana unakuta kwamba Mungu anathamini kilio chako. Kwa hiyo wakati ambao mwanamke analia kwa ajili ya mume wake, bali unakuta kwamba anaweza kulete mwanamume katika kanisa, anaweza kulete hata huyu watoto wake kwa kanisa, huyu kwa ajili ya mwanamke tu peke yake. Kwa hiyo unakuta kwamba wengi ambao wamekuwa ya kwamba hawezi, inakuta kwamba basi kanisa imemomoka, familia imemomoka, maana hawakujua waliitwa ili wafanye nini. Kwa hiyo kila ambao kiko, bali unakuta kwamba Mungu aliumba mwanamke ili aweze kuwa msaidizi na si msaidizi wa pesa. Aha. Kulia magoti, wewe ulio nyumbani, nasema kwamba mwanamke aliitwa Msaidizi ili kwa ajili ya maombi asimamishe familia yake. Na wakati ambao anasimamisha familia yake, atasimamisha kanisa, atasimamisha hata nchi. Kwa nini? Maana Mungu anadhamini kilio chake. Kwa hiyo unakuta kwamba atajenga hiyo nyumba. Bwana hakuweka hiyo hekima kwa mwanaume, bali aliweka hiyo hekima kwa mwanamke ili aweze kulia. Baada kulia, bali unakuta kwamba afute huyo mwanamume kanisani, na kanisa iweze kusimama. Kanisa itaweze kusimama. Lakini kilio ile ambao Mungu alikuwa anataka mwanamke aliye, kile ambao unaona ya kwamba ni kunini kutengana, anatengana, anatendewa kidogo, anaenda anasema kwamba anaenda kutafuta mwingine. Kwa sababu ya nini? Hakuelewa. Hakuelewa. Inahitajika kutilia. Mwanamke anahitaji aliye alete utofauti katika kanisa. Aha. Vitu 6 na 7 tumalizie.
Miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu.
Miguu ambao iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Unakuta kwa wengi ana hata anakosa. Hata kuna watu ambao inakuwa ya kwamba hata kupikia watoto inakuwa kwa ni shida. Inakuwa ni shida. Kwa nini? Maana kanaitwa kamsene. Amesikia kakitu kadogo. Inakuwa ya kwamba ile kombu. Yaani unakuta kwamba kikiuma ndumu kanatoka hapo kanaenda kwa chairman. Kanaenda kwa bosi. Yaani una kaumbu kamoja kana kirudi nyumbani hakuna nini? Hakuna kupika. Halo, unaona aje? Yaani kaumbu na unaambia pengine umesikia kitu au hauna uhakika na. Weka hapo chini.
Shahidi wa uongo
Ushahidi wa uongo. Asema uongo.
na asemaye uongo.
Kushuhudia uongo tu. Hiyo ni vitu ambavyo Mungu anacho.
Nachukia.
Asema uongo kuhusu ndugu yake. Kama vile ambavyo ulifanyiwa mpaka unalia, lakini machozi hii haisaidii. Ati unataka kunivika? Halo. Kusema ushahidi wa uongo, Mungu anachukia. Mungu anachukia. Anakuwekea mpaka usifanye hivyo. Anakuwekea mpaka usifanye hivyo. Halo? Sema hapo zingine.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Aha. Hiyo ni ya mwisho. Aha. Hebu rudi tena katika yo Methali. Kuna mada ambayo inasema kwamba kunyosha mguu, kuongea na miguu, hapo nyuma kidogo, kuongea na miguu. Sijui kama ni mstari wa 8 au. Aha.
Hukonyeza kwa macho, hunena kwa mguu, huwaashiria watu kwa vidole vyake.
Aha.
Basi. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao akitaka kuongea juu yako na. Halo, tuko pamoja? Ama hiyo haikuangi kwenu, lakini unaona, Uponyesha na macho. Yaani unakuta unaponyesha na macho. Unena kwa miguu. Yaani unaweka na vidole, unakuta mtu anaelewa unaongea nini. Halo? Unagusa na mingine na kidole ya mguu. Sio hiyo, na hii. Halo? Hiyo ni vitu ambayo Mungu anachukia. Halo? Unaponyesha jicho tu, umeongea mambo imeisha. Unasema kwamba ndio huyo. Unasema ndio huyo. Kwa hiyo anaweza shikwa, anapelekwa ndani. Unasema kwamba unaongea na nini? Na macho. Hiyo ndio huyo. Na unajifanya wewe ni mzuri. Unawasia mwingine. Na ndio hapo mstari wa 18, 15 inasema kwamba, na ndio hapo, sikia, mambo ya ghafla itakukujia.
Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona.
Yes. Wakati ambao unaona kwamba vitu inakutokea kwako bila ati mara moja, hiyo ijue ya kwamba imeongezeka. Kuna kitu ambayo Mungu amekasirika juu yake. Ati mambo ya ghafla, ati unakuta ulikuwa naenda hivi, pesa ikaanguka. Hapana, pesa yangu haistahili kuanguka. Ati ulikuwa nashika kioo hivi ikaanguka. Hapana. Hiyo mikono ulete niwekelee mikono. Ati ya sala mara moja tu, ati unakuta kwa ulikuwa na 50,000. Haujui hivi hata nguo, hata sandals au kununua, lakini imeenda hivi. Kuna shida. Mambo ya ghafla. Halo? Ugonjwa inakuja usiku. Mchana ulikuwa sawa, usiku unakuta kwamba lazima upelekwe hospitali na uite taxi. Huwezi enda peke yako, lazima uite taxi. Taxi kupeleke, ukifika pale uitishwe pesa mingi na ila kuliko ile ambayo ulikuwa unataka. Yaani ile ambayo inaitwa mambo ya ghafla. Halo? Toka pamoja. Nimetosomesha. Kwa hivyo hiyo ni mpaka ambao Mungu amewekea watu wake. Anasema kwamba usiluke hiyo. Ukiluka hiyo mambo itakupata. Lakini sasa ninataka kuonyesha mpaka ile ambayo Mungu nimekuambia ile ambayo Mungu amekuzuia wewe usiende huko, maana itakupata. Basi nikuonyeshe ile ambayo unastahili kuingia kwayo. Basi katika Kutoka 23:20.
Exodus 23:20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Sikia sasa. Kwa hiyo huyu malaika atakuonyesha njia, inakupanya wewe usikose.
Pengine.